Ulikuwa ni wakati wa kukagua na kuona kazi mbalimbali zilizobuniwa na wanataaluma mbalimbali waliofanya tafiti za kina kubuni miradi ya maendeleo. Kisha akazungumza na wataalamu hao na wadau wengine wa maendeleo kutoka sekta binafsi na sekta za umma.
Mathalan, takwimu zinaonyesha kuwa sekta zenye uwezo wa kuzalisha fursa nyingi za ajira kama kilimo zina tija ndogo kutokana na matumizi hafifu ya teknolojia ya kisasa. Ubunifu ni mojawapo ya kigezo muhimu cha maendeleo na ufanisi wa biashara hasa katika uchumi wa soko huria.
Upande wake, makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Profesa William Anangisye amesema maamuzi sahihi ya kitaifa yanategemea tafiti mbalimbali zilizofanywa kwa matokeo bora.
Kama wengi wenu mnavyofahamu, maamuzi sahihi kwa maendeleo ya taifa na watu wake hufanywa kwa kuzingatia matokeo ya utafiti. Kwa upande wa vyuo vikuu, utafiti na ubunifu huchangia katika kuinua hadhi ya chuo, na pale utafiti unapofanyika kwa ushirikiano na wadau wa ndani na nje ya nchi, hukiongezea chuo hadhi kimataifa.
Huku mkuu wa wilaya ya Ubungo Henry James akitaka sekta binafsi kuwekeza katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika masuala ya tafiti ili kuharakisha maendeleo ya nchi.
Kama kuna sehemu sahihi ya kupeleka msaada, ya kupeleka sponsorship, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ni sehemu sahihi ya kupeleka sponsorship.
Maadhimisho haya ya saba yameongozwa na kauli mbiu inayosema utafiti na ubunifu kwa manufaa ya kijamii Tanzania.